Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niseme kwamba kwanza nitoe shukurani kwa kupewa nafasi hii na ndugu yangu Sayyid Sheikh Othman Michael, ambaye hakikatan amekuwa ni mtu anadhihirisha upendo wake kwa kila mmoja, na mimi simtazami kama Othman, namtazama kama kiigizo pia katika sisi ambao tunainukia na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijasema ambacho ningependa niseme, ili nisije kusemwa na mwenye kusema siku ya kusemwa kuwa sikusema.
La ilaha illallah.
Sasa kabla ya kufikia hapo, nataka niseme kwamba tunajifunza kwa Sheikh Othman. Huko nyuma kidogo tulikuwa na dhana ya kwamba shekhe yoyote ambaye ameshika dini na ana imani, kipimo chetu kwamba huyu ana dini na ana imani ni ile hali mbaya na duni ya maisha yake.
La ilaha illallah.
Turejee kumbukumbu hizi ziko hadhir, kwamba tunampimaje huyu shekhe ana imani sana, ni shekhe ambaye kashika dini sana, kipimo chake ni dhoful hali yake, kiwango cha hali yake ngumu, muonekano wake, kuanzia kila kitu chake, basi ndio tunasema huyu ndiye shekhe. Lakini Sheikh Othman Michael akaja akasema hapana, si mtazamo sahihi na sivyo mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yeye akaja kwa vitendo kutuonesha unaweza kuwa shekhe na ukaona imani nzuri, lakini pia kupitia imani yako, dini yako na kazi unayofanya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anaweza akaneemesha maisha yako, akayabadilisha na yakawa maisha bora yenye kupigiwa mfano. Sasa nikwambieni, kupitia yeye Sheikh Othman Michael, kwa haya ambayo amekuwa akienda nayo na taswira ambayo iko, kuna watu wengi sasa wanatamani kuzalika Sheikh Othman wengi, kwa sababu wanaamini kumbe nikiwa kama Sheikh Othman na mimi nitakuwa kama namna gani, nitakuwa hivi na vile na vile. Na huu ndio mtazamo mzuri wa Uislamu. Ndugu zangu, katika hili mimi nitazungumza nukta chache ambazo ziko ndani ya Qur'an na kwa kuonesha umuhimu wa hichi ambacho kinafanyika hapa. Mwenyezi Mungu aniongoze insha Allah. Moja, Qur'an hii karim maqru'u bi alsinatina masmu'u bi adhanina wa mahfudhu fi sudurina. Qur'ani hii ambayo tunaisoma kwa vinywa vyetu na kuisikiza kwa masikio yetu, lakini tunahifadhi kwenye vifua vyetu. Qur'ani hii ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitu kikubwa mno, jambo kubwa mno ambalo sisi tukishikamana nalo hatuwezi kupata dhiki wala tabu kwa namna yote ile ambayo itaweza kuwa. Sasa kwa kazi hii ambayo Sheikh Othman Michael alikuwa akifanya kusaidia umma, kuadilisha, kuwaelekeza na hata kuwasaidia kwa matibabu pale ambapo inapokuwa kuna mitihani ipo, mimi naomba nimpe salamu. Ni muda mfupi nilikuwa niko katika ardhi ya kisiwa cha Komoro na nikapata bahati ya kutembea katika zawia zote kubwa pale Komoro. Kwa wale ambao wamekwenda kule wanafahamu kuna eneo linaitwa Sujin, Misamihuli, lakini pia Moroni. Tukaenda sehemu mbalimbali ambapo kwa hakika tulishuhudia karamati na fahati za wanazuoni wakubwa ambao walifanya kazi, ambao Allah aliwachukua katika ardhi ile pale, tukatabaraka kupitia kuombea dua na kuomba kheri zao. Lakini taarifa tu ambayo nataka nimpe ni kwamba ndani ya kisiwa cha Komoro nimepata salamu za huyu bwana mkubwa, namna ambavyo tunakwenda sehemu naambiwa unamfahamu mtu anaitwa Sheikh Othman Michael, namwambia namfahamu sana, min zaani fili wa uduli, yani ni katika watu karibu yangu sana. Sema basi huyu mtu walillahi alhamdu, tunamuomba Mwenyezi Mungu kabla hajamchukua atuletee hapa kisiwani. Taarifa ni sindano, ni vidonge au ni dawa hizi mbalimbali. Hizi tunaita ilaji, zile khatuwati ambazo mtu anapita kurekebishwa ile hali yake ambayo inamsibu, hiyo ni maradhi au hali yake nyingine. Hii inaitwa ilaji. Sasa shifa inaitwa shifa. Ukisema shifa maana yake umezungumzia natijatan anil ilaj, ni ile matokeo ya zile khatuwati za tiba baada ya kutoa matokeo sasa ya kwamba huyu mtu kapona, huyu mtu yuko vizuri sasa. Hii ndio inaitwa shifa. Sasa ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aizungumze hii shifa? Pengine hakupenda Allah au hakutaka mwenyewe Allah kutumia Ma huwa ilaju wa rahma. Angetaka pia angesema hivyo kwamba yunazilu minal Qur'ani ma huwa ilaju wa rahma, angetaka angesema hivyo. Lakini lau kama Allah angetumia hili neno ilaji, basi ingekuwa ni nafasi ya sisi waja wake kuitilia mashaka Qur'ani kwamba ina uwezo hakikatan kwa 100% kuweza kutusaidia katika mashakili yetu. Tungekuwa na ihtimal. Kwa nini? Kwa sababu ilaji ina ihtimal. Kwa sababu ilaji, tiba, inaweza ukatibiwa, aidha ukapona au usipone. Kama Allah angeitamka Qur'ani kuwa ma huwa ilaji, maana yake tungekuwa sisi pia tuna ihtimali kwamba Qur'ani ima itusaidie ima isitusaidie. Allah hakutumia ilaji, akatumia shifa, kwa sababu shifa ni natija, ni yale matokeo ambayo halisi yanayotarajiwa.